Niwakaribishe katika episodi ya tatu hii hapa, inazidi kusonga mbele zaidi kutoka The Red Lion, sauti za wafalme, Top in Africa. Ni burudani juu ya burudani mzee baba. Bonge la picha moja matata sana, safi kabisa, wanaita Durga Aur Charu. Kumbuka tuliishia hapa eh?
मेरी माँ आपके पास है, इसीलिए आपको मैं माँ कहती हूँ। और माँ तो बच्चों
Binti anasema Devi Ma, mimi niko karibu na wewe.
हर खुशी
Na navyosemaga siku zote, mtoto anapokuwa karibu na wewe, basi kila anachokuomba huwa unamsikiliza.
धन्यवाद।
Mimi nakuomba unisikilize, niko hapa kumtafuta ndugu yangu. Huku upande wa pili mzee mzima baada ya kumaliza dua, basi ilibidi amkabidhi panditi chochote kitu kwa ajili ya dua.
संपूर्ण दुर्गा कहाँ है?
Sasa baba anasema kwamba haya ibada imekamilika. Durga yuko wapi?
हाँ, मैं अभी देखती हूँ। हाँ।
Anasema hebu acha nimtazame mara moja. Durga yuko zake chumbani huku Bablai amekamata kile kiteso wenyewe wanaita dia. Dua inaendelea kama kawaida.
दो ना माँ, देवी से मिला दो ना।
Alimwomba Mungu na kumwambia, e Mwenyezi Mungu, nisaidie tafadhali, nikutanishe na Devi tafadhali. Ni shughuli kweli kweli Bablai. Binti alichokifanya na yeye pia akabidi aweke vile zile dia mikononi, akawa anazunguka. Sasa Devi Durga anazunguka na huku upande wa pili, kumbuka Devi naye ameweka nani kichwani, naye anazunguka. Shughuli kweli kweli Bablai. Kwa bahati mbaya binti maskini ya Mungu, huyu wa huku anadondoka na huyu wa huku anadondoka pia, maskini ya Mungu. I'd say si kawaida ya Charu kudondoka, lakini leo amedondoka. Ona miujiza inatokea hapa. Binti anahisi kizunguzungu na wakati sio kawaida yake. Nilikuambia wawili hawa kuna vitu baadhi wanashare. Huyu wa huku akidondoka na yule wa kule anadondoka, wa huku akiumia na yule wa kule anaumia. Sasa anajaribu kunyanyuka anashindwa, kizunguzungu kimembana kinyama. Hawezi kunyanyuka vizuri kwa sababu mwenzake kule bado. Kila akijitahidi kunyanyuka anashindwa. Kila akijitahidi kunyanyuka anashindwa, hawezi. Shida ni moja, siku ile walipodondoka, siku ile ajali ilipotokea, walishikana mikono. Sasa hiyo ndo tatizo.
हाँ, हम ढूंढ रहे हैं ना देवी को।
Sasa anaambiwa tutamtafuta Devi. Kwa nini unafanya haya yote?
धीरे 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 धीरे।
Taratibu taratibu basi.
खाना खाने से मेरा पेट नहीं भरता, ऐसा तू ही कहती है ना?
Binti alimwambia mama ya kwamba kama ni chakula nitakula, chochote nitakachokifanya, hata kama ni njaa nitashinda, lakini mpate Devi. Aliambiwa usijali, hakuna kitakachoharibika, kila kitu kiko sawa.
हो गया।
मौसी माँ, भगवान जी अब तो मेरी प्रार्थना सुन लेंगे ना?
Lakini alimwambia, lakini Masima, unataka kuniambia kwamba Mwenyezi Mungu atasikia kilio changu?
क्यों नहीं सुनेंगे?
Alimwambia kwa nini asisikie kilio chako?
सुनेंगे।
Lazima atasikia kilio chako.
गिरने से तो पत्थर में भी छेद हो जाता।
Anasema kudondoka kwako hii sijajua ishara yake ni nini, lakini amini ya kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Huyo huko anatibiwa mikono baada ya kuungua moto, wakati ameshika moto mkononi. Sasa umeona eh?
ऐसे मिलूंगी ना?
Sasa anamuuliza tena mamdogo mamkubwa kwamba ni kweli tutaonana? Tunarudi huko upande wa pili, huyu binti mpaka sasa hivi hajanyanyuliwa. Ilibidi wawahi kwenda kumnyanyua na kutazama. Sabi mkubwa anaona hii leo ni bonge la hasara. Anaangalia zile pesa zilivyopigwa watoto wanaokota.
ए हट नालायक,
Nye sogeni nye, pesa zangu mnapeleka. Sogeni hapa.
नालायक,
आके गिर कैसे गई तू?
Hasa umedondokaje?
कर आ गया था।
Vipi? Kwani una kizunguzungu?
नहीं नहीं,
Anasema hapana, sina kizunguzungu, lakini mbona mikono yangu imeungua?
ये हाथ
पता नहीं लग रहा है जैसे,
Hata sijui kwa nini mikono imeungua. Nilikuwa naona kama vile mikono inaungua moto.
और ऐसा लगा जैसे मेरा कोई अपना बुला रहा है मुझे।
Alafu hapa nilipo kama vile nilikuwa nasikia sauti mtu ananiita. Ile ajali ya siku ile. Baba anakumbuka ilivyotokea.
मुझे पता नहीं चलता कि
Sasa nashindwa kuelewa nini ambacho kinachoendelea.
मैं घर जाके लेप लगा दूंगा।
Hebu acha nikupeleke nyumbani nianze kukupake leb mara moja.
नालायक
Nyanyuka mpuuzi mkubwa wewe. Eh?
इसके हाथ में जलन हो रही।
Sasa uone mikono yake imeungua.
किस्मत
Mikono imeungua na kati pesa zimepotea. Unawaza mikono?
करवा दिया ना सारा नुकसान।
Eti pesa zote ambazo kwa tunafanya kazi hapa.
चार मटके लेके घुमा नहीं,
Wewe nimeshakwambia wewe golini ndi.
सारा नुकसान कर।
Angalia pesa zote umepiga zimedondoka chini. Angalia mikono yangu imeungua na maana huoni.
जवान,
Sasa huyu mama na huyu mtoto hawaelewanaji hata siku moja. Mtoto huyu anajua kwamba huyu ni baba yake mzazi, ila anajua huyu ni mama yake wa kambo.
तमाशे में तभी आते हैं ना यहाँ आने।
ओ हो हो, चार पैसे भी
Akamwona unazungumza kitu gani hicho wewe? Eti
कल को जमींदार बन गए तो हमें तो कोड़े लगवाई गई है।
baada ya ile ajali mtoto huyu inaonekana kuna kitu kiliyumba kidogo kwenye kichwa chake.
गोली
Nimekwambia sogea.
हाँ
सुना बापू, नीम की गोली,
Unanisikia? Wewe nini kigoli?
मतलब भोली चारू, मैं तुझे बोल रहा,
Charu mwanangu unaongea kitu gani hicho?
संभाल इसको, ना लायक कहीं
Wewe mweleweshe mtoto wako huyu. Cha ajabu kaka katoto haka.
की न काट की दुश्मन अनाज की।
Wewe ni adui yangu siku zote wewe.
अपना सामान
Muone kwanza jinsi ulivyo. Kwenda zako huko.
चलो।
Oh, Charu, Charu. Chup chup chup.
तू हट जा।
Subiri baba nikuonyeshe. Tulia kwanza.
जिस नीम की गोली को मैं नहीं छू।
Nimesema leo niandike goli siwezi kumwacha leo. Anamuita mamake wa kambo kidonge cha usingizi.
बापू इस बात का लग
Anasema baba, wewe unamchekea tu lakini ule mimi nataka nimuonyeshe ule huyu. Huyu. Huyu mimi nitamuonyesha mimi ni nani huyu. Yeye na babake wanaelewana sana.
सुधरेगी नहीं पगली। अच्छा सुन, मैं एक आना
Sasa sikia. Leo nilikuibia hii hapa coin moja.
ले दुकान में जाके।
Nenda kale jilebi kule. Sawa, uje nyumbani ukiwa umeshiba kabisa.
आना तब
Nenda. Akababa baba, nawezaje kula chakula peke yangu bila wewe?
नहीं सीख ली।
Hilo ni swala ambalo inawezekana hujaiba, sema ulikuwa umenihifadhia mimi. Umeiba nani kasema umeiba?
कब कहा तुझसे ऐसे?
Sasa maana yake nini?
कौन सी बात?
Akababa sikia nikwambie, lakini baba anasemaje? Baba gani?
अच्छा
Anasema Mahatma Gandhi.
तो बिल्कुल जलेबी की तरह है
Yaani wewe ni kama jilebi vile vile.
और अंदर से
Hebu nenda kwanza kale jilebi, ushibe, alafu rudi hapa.
पगली। तो सच कहती है रे,
Unachokizungumza uko sahihi kabisa mwanangu.
जो तारा बनकर तुझे याद करती होगी।
Nitakukumbuka siku zote.
मान समेट ले, घर जाना है।
Hebu ngoja nikusanye vitu mara moja kwa ajili ya kuelekea nyumbani. Sawa. Mtoto kike wakati yuko hapa akaisikia sauti kama anaitwa.
क्या सच में मेरी माँ मुझे तारा बन के देखती है?
Sasa anasema ina maana mama yangu mimi baada ya kupoteza maisha amegeuka kuwa ni nyota.
विद्यालय जाना है। चला।
नहीं माँ,
Hapana mama.
मुझे विद्यालय नहीं जाना है।
Sasa anaambiwa atoke, anasema yeye haendi mahala. Kwa nini?
क्यों विद्यालय क्यों नहीं जाती?
Kwa nini? Mwanangu, kwa nini uendi?
भय, खौफ,
Amekuja mtoto wa kike anasema ni muoga huyo. Tena muoga mno.
कारण तो इसके चेहरे पर बड़े बड़े अक्षरों में लिखा है।
Anasema sura inaonekana wazi kabisa kwamba ina tatizo, alafu ni kubwa mno kupita kiasi.
हाँ, ये किसी से छुपा नहीं है कि स्कूल में सब इसे बहुत परेशान करते हैं।
Anaficha sura hiyo kwa sababu anaogopa akienda shule watazidi kumletea shida, maana nasikia huko shuleni wanamnyimaga amani kweli yani.
कि बेकार की बातें करने से बेहतर होता है इंसान का चुप रहना। और रही बात मेरी बेटी की, तो मेरी बेटी बहुत बहादुर है।
Sasa bi mkubwa alimwambia mwanaye kwamba anyamaze kimya, asisubutu kuzungumza chochote. Na anasema mwanangu, wewe ni mwenye nguvu kubwa kupita kiasi.
कि इसमें एक भी गुण नहीं है बोंदिता माँ जैसे।
Alimwambia lakini mtoto huyu hafanani kabisa na mama yake Bondita.
सिर्फ
Huyu hana chochote, hana lolote, hana uwezo kabisa. Nyamaza kimya.
जाओ बोलची।
Ondoka hapa nimekwambia.
मौसी, मैं नहीं हूँ ना माँ जैसी।
Alimwambia hivi kweli mimi sifanani na mama yangu?
तू बिल्कुल अपनी माँ
Alimwambia we ni kama mama yako vile vile.
की परछाई है तू।
Anayekwambia kwamba we haufanani na mama yako huyu anakutania.
गुण जो कम है ना, वो जाने से पूरे हो जाएंगे।
Sawa eh? Amini ninachokwambia, wewe na mama yako mnafanana kweli yani. Bwana, kumbuka hii ni episodi ya 3. Twende katika episodi ya 4 tujue kipi kitakachofuata. Burudani safi kabisa wanaita Charu.
बहादुर, हाँ।